Unaanza kung'aa.
Mm.
Mtwara vipi huko saa korosho zinaendeleaje?
Kule korosho zinaenda vizuri
Yeah, hapa jifute.
na watu wanafurahi sana.
Sasa hivi watu wanafurahi.
Mimi natokea Newala.
Wanatokea Newala.
Mm.
Sasa hivi kilo shilingi ngapi?
Ile mnada wa kwanza ilikuwa shilingi 4,000.
4,000.
Eh,
4,000 kidogo afadhali.
tena watu wanafurahia kweli. Mm.
Watarudi kulima, maana walikuwa wamesusa kulima.
Sana. Tulikuwa tunateseka.
Wanateseka.
Mm.
Hiyo utaweka humu, utatupa hapo kwenye korosho. Lakini ule mti mmoja wa korosho unaweza ukapata kiasi gani
Inategemea na ukubwa.
na ukubwa?
Eh, yaani wa mkorosho. Kuna mwingine unaweza ukapata hata gunia moja. Mm. Na mwingine ila sasa hivi kwa sababu kule ile mikubwa inaanza kufa. Wanapanda kisasa.
Inaanza kufa.
Ile korosho kubwa kubwa.
Korosho kubwa kubwa. Lakini mbegu, ubora wa ile mbegu ya zamani na sasa hivi ya kisasa, ipi nzuri?
Hii ya kisasa ni mzuri kwa sababu inaleta mapato makubwa kwa mkorosho mmoja.
Kwa mkorosho mmoja.
Ila ile ya zamani maanake korosho zake zilikuwa ndogo ndogo, kwa hiyo mpaka kujaza gunia ilikuwa inachukua muda.
Haya, ilikuwa inachukua muda.
Alafu sasa ila kwa utamu zile za zamani ndizo tamu.
Ni bora kuliko hizi ambazo za kisasa.
Yaani ukitafuna ukisikilizia kuna utamu zaidi kuliko za kisasa.
Kuliko hizi za kisasa.
Wenyewe tunazijua.
Jimbo, yani wilaya unaotoka wewe, na wilaya ipi inaongoza kuzalisha korosho hasa kwa wingi?
Mm. Tandahimba.
Tandahimba ndio inaongoza kwa kilimo cha korosho.
Ndio.
Okay. Tofauti ya zamani na sasa hivi ni nini?
Kwenye uzalishaji zamani pale, yani ilikuwa watu hawatumii madawa, kwa hiyo korosho zake zilikuwa sio bora, maanake ilikuwa sio namba moja, yaani zilikuwa hazina ung'ao, zenyewe zilikuwa nyeusi nyeusi fulani, ingawaje ndani, alafu hata ujazo wake ilikuwa tofauti na sasa hivi.
Okay.
Mm.
Ugonjwa huu uliupata mwaka gani ambao umejitambua kuwa wewe ni positive?
Ugonjwa nilipata mwaka ya 2017, yaani nilivyojua 2017 nilivyoanza dawa 2007.
Wa ulivyojua 2007.
Mm.
Okay. Sababu gani ilikufanya ujue kama kuna shida hii?
Baada ya kujifungua mtoto 2006 nilijifungua mtoto akawa anaumwaumwa sana. Kwa hiyo nilivyoenda hospitali ya Nyangao wakanishauri nipime na mtoto, ikaonyesha mtoto ana maambukizi na mimi mwenyewe, lakini bahati mbaya ilipofika 2013 mtoto akawa ametangulia.
Okay.
Mm.
Naitangulia sababu nini, au ni wakati tu Mungu amepanga, au kuna changamoto zilijitokeza zikawa ni sababu ya yeye kufariki?
Changamoto naona ilikuwa ndio hiyo.
Ndio hiyo HIV.
Mm.
Okay. Amekufa akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 8.
Miaka 8.
Mm.
Kishainuka.
Kwa hiyo ilikuwa ghafla tu siku hiyo nilimwacha nikaenda kazini, niliporudi nikaambiwa ameanguka tu ghafla. Basi.
Oh. Tokea kipindi hicho ambacho umeanza kutumia, changamoto zipi hasa ambazo zilikupata kabla mpaka hujamtafuta Msigwa? Yaani ukikaa changamoto hii, changamoto hii,
Changamoto ya kwanza kile kitendo cha kwenda kila wakati kuchukua zile dawa.
kwenda kuchukua zile dawa kliniki.
Yaani utakuwa unaenda unavizia,
Yaani mtu asije akaonekana asikujue.
yaani mtu asikujue. Alafu changamoto nyingine hata jinsi ya kuaga kazini, maana mimi mwalimu,
Ah, mwalimu. Mwalimu wa somo gani?
Mwalimu wa shule ya msingi. Kwa hiyo
Somo gani? Yote unafundisha?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa na yani muda ukishafika sasa jinsi ya kumwambia mkuu nashindwa, alafu na maana kwamba nilikuwa najiuliza akishafahamu inakuwaje.
Kama
Kwa hiyo unyanyapaa saa zingine na kama hivi naweza nikaondoka.
Lakini Mtwara unyanyapaa ukoje? Yaani unyanyapaa ni mkubwa sana au ni hali ya kawaida tu?
Yaani mtu akishagundua unyanyapaa upo.
Unyanyapaa upo.
Hata mimi mwenyewe tu naona nilikuwa ndani ya familia walikuwa, "Wewe mbona unapungua sana? Wewe mbona unakonda sana, una tatizo gani?" Kwa hiyo hata jinsi ya kujieleza
inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Wakati mimi mwenyewe na matatizo ya sukari.
Okay. Hebu ona hichi kipimo chetu cha leo, ambapo hii ni wiki ya pili sasa.
Ndio.
Okay.